Mapambo ya njia zake ni ishara kubwa. Mapambo ya njia zake ni ishara kubwa. Kikomo chake nani ajuae? Dunia yaisha. Kikomo chake nani ajuae? Dunia yaisha. Dunia.
Shalom, shalom, na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Asifiwe Yeshua, na unasema asifiwe Mwokozi. Ni wakati mwema ambao tunataka kupata somo letu la utakatifu. Tuzidi sana kumjua mwana wa Mungu na kuongezeka katika kimo cha utakatifu, nasi tutapata ile ondoleo la dhambi, na kila mwenye dhambi atapata uokovu. Wokovu maana yake ni mtu anaokolewa kutoka katika dhambi. Haleluya, glory masi libresai laisa ridresai mola glory. Mtu anaokolewa kutoka katika dhambi za zamani, ina maana anageuka sana kutoka katika maisha yake hapo awali, anakuwa na maisha mapya ambao ndo uokovu. Haleluya. Nataka nikusomea katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 12. Maandiko anasema, lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mkatie na pete kidoleni na viatu miguuni. Haleluya. Hii zai ridresai mola glory. Hizi ni hatua ambazo unapaswa kuzipitia kwa wewe kukuwa umeokoka. Lazima uvalishwe vazi lililo bora. One. Cha pili, lazima uvikwe vazi lililo bora mkamvike. Cha pili ni mtieni na pete kidoleni. Two. Ya tatu ni viatu mguuni. Ukiwa na mambo haya matatu umeokoka. Kama hauna, upo kwenye mchakato wa kuwa navyo. Kwa hiyo sasa, lakini baba aliwaambia Rebosai Drasai watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora. Kuna watumwa wa baba na kuna watumwa wa mwana. Mtumishi yeyote anayesimama madhabahuni kuhubiri ametumwa na mwana wa Mungu, wala sio Mungu. Na mwana wa Mungu ni nani? Mwana wa Mungu ndio Mungu. Kwa hiyo ametumwa na Mungu katika umbile la mwanadamu. Akitukuka bado ni baba tu. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora. Vazi ni utakatifu, mkamvike utakatifu ulio bora. Kumaanisha kuna mavazi yaliyo si bora. Yaani mavazi yanapishana. Kuna vazi bora, alafu vazi la kawaida, alafu vazi lililochakaa. Maisha ya mbinguni sio maisha ya kawaida. Kwa hiyo kama wewe unaishi maisha ya kawaida, huwezi ukauona ufalme wa Mungu. Haleluya, glory masi. Na kama hujavikwa vazi, huwezi kabisa ukatiwa pete kidoleni. Pete ni Roho Mtakatifu. Yaani ukishatiwa pete kidoleni, inamaanisha ya kwamba sasa unaweza ukawa bibi harusi wa yule mwana kondoo ambaye anakuja hivi karibuni na mawingu. Sasa unyakuo ukitokea unaweza ukaenda, maana una pete kidoleni. Pete ni Roho Mtakatifu, inamaanisha wewe umekuwa bibi harusi wa mwana kondoo ajaye. Utakuwaje bibi harusi wa mwana kondoo? Tunajua mke ametoka kwenye ubavu wa mwanamume, na kwenye Yohana ni 19 utapata maandiko yanasema ya kwamba alipodungwa ubavuni kulitoka maji na damu. Hivyo ndio vitu viwili vilitoka kwenye ubavu wake. Kuliko atoke mwanamke ambaye ni mke ambaye ni kanisa, vilitoka viungo viwili vya kutengeneza mwanamke ambaye ni bibi harusi, ambaye ni wewe ambaye unanisikiliza. Sasa hivyo viungo viwili ni damu na maji. Maji ni nini? Maandiko yanasema pepo humtoka mtu akazunguka kutafuta kusiko na maji akae.
Akikosa atamrudia mtu huyo, kama mtu huyo hajaweka maji ndani yake. Mimi ndimi maji yenye uhai. Inamaanisha ya kwamba maji ni neno. Kwa hiyo umeachiwa neno la Mungu na Roho Mtakatifu kama vitu viwili vya kukukamilisha uweze kuirithi paradiso ya mbinguni. Kwa hiyo kama huna bado Roho Mtakatifu, ndio uko kwenye mchakato wa wokovu. Roho Mtakatifu ni matendo. Nimekuambia Roho Mtakatifu anakuja baada ya kuona masharti yake yametimilika. Haleluya. Mkamvike vazi lililo bora. Vazi bora ni kuachana na dhambi kabisa. Maana vazi la dhambi ni vazi chafu. Vazi bora ni vazi safi. Huwezi ukauchanganya uchafu na usafi, haviwezi endana. Na maanisha huwezi ukawa umeokoka lakini bado matendo ya dunia yamekujaa. Watu wanasema wameokoka lakini mioyo yao bado iko kwenye dhambi. Yaani inamaanisha unaweza ukajisitiri kweli, lakini ndani yako haujajisitiri. Ndio maana waangalia hawa waimbaji wa nyimbo za Injili, akina Shusho, akina Bahati Bukuku, mwanzo wa nyimbo zao, mwanzo wa wokovu wao walikuwa wanajisitiri. Lakini sasa hivi hawajisitiri, wamerudia mapambo, wamerudia nywele bandia, wamerudia nguo za kikahaba. Ni kwa sababu walijiokoa tu kwa nje, lakini hawakusafisha ndani. Yaani maana nje hausuki, ndani unasuka. Kujua ndani yako iko sahihi, lazima ujazwe na Roho Mtakatifu wa mbinguni. Mose glory. Vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Kwa hiyo kukamilika una mambo mawili. Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu, ndio maana unasema Biblia haikuandikwa yote, maana neno la Mungu ni mabaya na mema. Linakufunza mabaya ni haya, mema ni haya. Kwa hiyo unatenda hayo mema, hiyo ndio neno la Mungu. Haleluya. Na unamwamini Kristo. Kristo ndo jaribio kubwa sana kwa kanisa. Haleluya. Na mkamvike viatu miguuni. Kwa hiyo ng'ang'ana sana uwe na hayo. Bila hayo huwezi ukauona ufalme wa Mungu. Haleluya. Male glory masi. Maana utukufu wa Mungu, Mungu lazima akae, lazima utengeneze moyo wako, ujiandae uwe mkamilifu. Yaani moyoni mwako usiwe na mawaa wala makunyanzi, bali ujawe na neno la uhai, neno la utakatifu. Ujawe na neno la utakatifu, kisha neno likikujaa vizuri na likaingia katika matendo, utajiliwa na ghafla upepo wa uvumi kutoka mbinguni. Yaani ndani yako kutaanza kusisimka na nguvu fulani inayokuwezesha kushinda dhambi. Maandiko aliposema sio kwa nguvu wala uweza, yaani sio kwa akili zako, sio kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho, asema Bwana wa majeshi. Inamaanisha sio kwa akili ama uelewa wako wala utendaji wako utakuwa mtakatifu. Lazima iwe ni kwa Roho. Yaani lazima Roho Mtakatifu ndiye atakupa mamlaka juu ya dhambi. Dhambi hazionekani. Dhambi ni nguvu ya rohoni. Kwa hiyo hii nguvu ya rohoni inahitaji pia wewe uwe na nguvu ya rohoni. Nguvu ya rohoni takatifu inashindana na nguvu ya rohoni yenye dhambi, ambayo ni dhambi sasa. Dhambi ni nguvu ya rohoni, utakatifu ni nguvu ya rohoni. Sasa ukiwa umejaa utakatifu utakuwa repel. Repel ni nini? Zinatawanyika. Yaani hii nguvu inakataa hii. Lakini ukiona kwamba umeokoka lakini bado njia zako ni za dunia, bado ile picha ya wokovu haikuji ndani yako, bado ndani yako unajihisi sijakamilika, basi ujua utatupwa jehanamu. Hata uwe ni kiongozi wa kanisa, haila masia rikori mamaita, utaingia kwenye ziwa la moto. Mungu ajali la kwenda kanisani. Ndio maana anasema mimi sikai kwenye nyumba zilizotengenezwa na mikono ya wanadamu. Haleluya. Nyumba ambayo kanisa tu ambaye haijatengenezwa na mwanadamu, hata ile ya Israeli, Mfalme Suleimani ndiye aliitengeneza. Kanisa tu ambaye haijajengwa na mkono wa mwanadamu ni huu mwili.
Unaona huwa hujaumbwa na mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anaweza tu kukaa hapa. Mimi sikai katika nyumba ambazo zimejengwa na wanadamu. Nakaa katika nyumba ambayo haijajengwa na wanadamu. Ni gani? Ni huu mwili. Huu mwili haujatengenezwa na mwanadamu, ndiye anakaa peke yake. Kwa hiyo sasa lazima ulenge moyo wako. Watu wengi wanawahubiria watu, sio kwamba ukivaa kwa kujisitiri ama usuki nywele ndo umeokoka. Waislamu wanayafanya hayo. Ndio maana mwana wa Adamu akasema ya kwamba safisheni kikombe ndani ndo nje. Yaani nje ni rahisi. Yaani ni rahisi sana. Haleluya. Lazima mtu aanze kutoa mavazi ya kikahaba ndani kwanza, na pia yanatoka nje. Yaani ina maana lazima uanze kuchukia dressing code fulani, uanze kuchukia kuvaa kwa namna mbaya. Lazima uanze kuchukia kuongea kwa namna mbaya, lazima uanze kuchukia mawazo mabaya. Yaani ukianza kuchukia kitu kutokea ndani, huyo ndio Roho Mtakatifu atawakumbusheni kwa habari za dhambi. Yaani atakukumbusha na kukuhukumu ndani yako ya kwamba nikienda katika njia ya kushoto itanitupa jehanamu, nikienda katika njia ya kulia katika uzima wa milele. Maana hakika nawaambieni, sadikeni maneno yangu, kila atendaye dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Haleluya. Wakolosai 2:22 mpaka 23, maandiko yanasema mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Kuna maagizo na mafundisho ya wanadamu. Unaona, Waislamu ni kati ya kundi linalofuata maagizo na mafundisho ya wanadamu ya Muhammad ambaye ni mwanadamu tu, amewapa maagizo na mafundisho yake. Kuna wengine watakwambia usikule hiki, usikule hiki, usikule hiki, sijui fanya hivi, sijui fanya. Hiyo ni maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mafundisho ya Mungu wamesema hatupo chini ya sheria, bali ni chini ya Roho Mtakatifu. Lengo la kwanza ukiokoka, usitafute gari wala nini. Unapookoka, acha shida zako usiziangalie, angalia moyo wako ukakwepe jehanamu. Uokovu na zaidi ya maana moja. Uokovu sio kunena tu kwa lugha. Uokovu ni maisha kubadilika yote. Na maanisha kama huna kazi unaipata, na kama huna kama ni tasa unafunguliwa, kama ni kipofu unafunguliwa, kama wewe ni shida zako zote zinafunguka. Lakini mwanzo ni dhambi unaachishwa na Mungu aliye hai. Ni dhambi zinatoka. Dhambi zinatokaje? Mungu hatakushindia kusuka nywele. Mungu hatakushindia mapambo. Mungu hatakuja kukuambia vaa vizuri. Hamna. Mungu atakushindia dhambi za ndani. Maana angalia tunda la Roho. Mungu ataitoa hasira moyoni mwako. Mungu ataitoa dhambi ya usherati moyoni mwako. Mungu lazima aitoe dhambi ya chuki. Lazima moyo wako uwe msafi. Lazima moyo wako ulainike. Lazima madhabahu yako yako ndani yako. Kwa hiyo sijui huwa mnatoa sadaka za kuvunja madhabahu iko wapi ama kujenga iko wapi? Madhabahu ni ndani yako. Yaani namaanisha ukienda katika nabii wa uongo anayachafua madhabahu hayo na anatia roho ya kuzimu ndani yako. Na unakuwa na utendakazi wa shetani, unakuwa sasa umetiwa chapa ya mnyama. Yaani na maana chapa ya mnyama ni nini? Ni mtu wa kuasi. Mtu wa kuasi ni nani? Mwana wa uharibifu. Mwana wa uharibifu ni nani? Mtu mfano wake ni utendakazi wa shetani. Yeye ni mfano wa utendakazi wa shetani. Kwa hiyo mwanadamu yoyote aliye mfano wa utendakazi wa shetani, yeye ni mpinga Kristo, yeye anachapa 66. Haleluya. Yaani mnaona siku ya Krismasi ilivyokuwa na dhambi zake zote na uovu ambao waovu walitekeleza, hivyo ndo dunia inaenda kuwa. Ndio maana ni vigumu nyakati zile mtu kurithi uzima wa milele. Ni vigumu nyakati zile mtu kuipenya mbingu takatifu. Una nafasi sasa hivi, wakati bado pete zimejaa mbinguni, ukavikwe kidoleni. Kuvikwa pete ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Alafu mavazi bora ni neno takatifu ambalo halijachanganywa. Mhubiri asichanganye pesa na injili. Yaani usihubiriwe injili ya kufanikiwa kesho. Hapana, Mungu hajakuja duniani. Ule msalaba wa Kalvari haukumwagiwa kwa sababu wewe ni maskini.
Haukumwagika kwa sababu wewe huna kazi, haukumwagika kwa sababu huna mtoto, haukumwagika, ile damu haikumwagika kwa sababu huna mme, huna ndoa. Ilimwagika kwa sababu ya roho yako, kwa sababu ya dhambi zilizojaa ndani ya moyo wako. Nitakusomea maandiko hapa, utaona kwamba wenye dhambi ndo wanateseka sana, kwa sababu mateso yao yanakaa ndani yao. Mateso yao yanakaa ndani yao. Kwa hiyo katika kanisa, makanisa mengi kuna mafundisho ya wanadamu. Na maanisha mwanadamu anatafsiri Biblia kama yeye anavyoelewa, ama kama alivyofundishwa na mwanadamu mwingine anayejiita lecturer huko kwa shule za theology, lakini atafsiri kama vile Roho Mtakatifu anavyotafsiri ndani, kwa sababu Biblia haikuandikwa na profesa, Biblia haikuandikwa na watafiti, Biblia iliandikwa na Roho Mtakatifu. Maandiko anasema walioandikwa la brisai gro masi ulo brisai. Naendelea kusoma. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima, yaani hayo mafundisho ya wanadamu, kama njoo upokee nyota, njoo upokee nyota, njoo upokee ndoa, njoo upande madhabahu, njoo uvunje madhabahu, come and take your anointing. Hayo mafundisho yanaonekanaga yanasaidia sana. Unafundishwa jinsi sijui roho ya utajiri inaweza kaa ndani yako. Unafundishwa mafanikio, unaambiwa jipe moyo, unaambiwa nini. Ni kama vile unapewa advice. Ni kama vile unapewa advice, ni kama motivational speakers. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Umesikia? Hebu sikiliza, Biblia ndio inaongea. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada. Sikiliza, ibada ni kanisa. Katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea. Nanyenyekea. Ezekiel ni mnyenyekevu. Na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Yaani ina maana kunyenyekea ipo kwa kujisitiri mpaka nje. Unajisitiri, shalom shalom, lakini na kuutawala mwili kwa ukali. Yaani ina maana usikule nguruwe, ni mnyama najisi. Kuutawala mwili kwa ukali pia funga. Kwa wiki funga mara tatu, funga unakaa njaa inakuuma. Na kwa mfungo hausikii njaa. Nawaambia mimi nilifunga siku 40, mbingu ni shahidi. Hakuna njaa. Hakuna njaa kama mfungo wako ni kwa ajili Roho Mtakatifu ndiye amekuambia funga. Mnautawala mwili kwa ukali. Kwa ukali. Na pia sio kwamba ukitumia nguvu nyingi kuomba ndio kusikiwa kwako. Ni kama tu sisi wanadamu. Huwezi ukakunywa maji mengi sana ndo afya. Hapana. Afya ni kula vyakula vizuri vyenye virutubisho na kunywa maji. Hiyo ndo afya. Vyakula vingi havina virutubisho, vina kemikali za kuua. Na ndo vyakula ambavyo ni mahubiri mnavyohubiriwa hivi. Mahubiri yasiyo kufundisha utakatifu. Na maanisha hata mtu akukemee dhambi. Usherati ni dhambi. Lakini hakuambii utapiganaje ushinde usherati. Huyo ni mtu ambaye hakusaidii. Ni kama uko darasa la kwanza, alafu mtu anakuambia uko darasa la kwanza, ng'ang'ana utoke darasa la kwanza. Hakuambii unafanya subject ngapi, hebu soma vizuri, utatokeza vizuri. Hiyo ndio tofauti ya Injili. Kuna tofauti ya kufundisha utakatifu na kukemea dhambi. Kufundisha utakatifu ndani yake kuna kukemea dhambi. Lakini kukemea dhambi ndani yake hakuna kufundisha utakatifu. Ndo hii kukemea dhambi bila kumwambia mtu unafaa uishi aje. Hata mhubiri wewe mwenyewe unapaswa uwe mfano wa huyo mtu. Akiangalia maisha yake Ataona picha ya unachokizungumza. Nina maana ya kwamba akikuangalia anajua nikiishi haya maneno yake nitatokeza kama yeye. Lakini ninyi wenyewe mtakemeaje dhambi wakati dhambi zimejaa juu ya miili yenu? Ninyi wenyewe mtasafishaje wenzenyu wakati ninyi ni wachafu? Haleluya. Kwanza wokovu kwa kunyenyekea, ibada mliojitungia wenyewe. Ibada mliojitungia wenyewe. Yaani ibada zenu ndo Katoliki wanakuanga, Mungu Baba, Mungu Mama, Mungu Mta, Mungu Baba, Mungu. SDA ndo wako sasa. Wako sasa. Uto tuwimbo twao. Wanaimba uro ruimbo rwao. Pole pole ndo unadhani sasa ndo Mungu wako. Mimi nishaenda kwenye kanisa la Katoliki nikiwa shule ya upili. Shule ilikuwa imeshikana na kanisa. Niliona ile ibada nikadhani niko mbinguni. Nikaangalia vizuri tule tumiungu twao, sijui huyu ni Yesu, huyu ni Mariamu, hiyo ni ibada ya sanamu. Kwa hiyo hakuna Mkatoliki utairithi mbingu ya Mungu. Hakuna. Naishuhudia hivi leo na kuhakikishia Katoliki wote jehanamu. Mungu ajali ni watu wangapi, hata ikue dunia nzima jehanamu. Haleluya. SDA dunia nzima jehanamu. Hakuna upendeleo. Kama Mungu mnayemwabudu anatupa viwete jehanamu, alafu wewe mtu ambaye huna mapungufu, vipofu wasioona jehanamu wanatupwa. Libre God la CSI. Mungu ana utakatifu tu peke yake. Sikiliza, ibada mliojitungia, mambo hayo yanaonekana yana hekima. So unaona mtu akikuhubiria anakuambia jinsi utakavyotia moyo. Angalia mahubiri ya Ezekiel kama hujaokoka, utaona anakubariki sana na utaona watu wanabarikiwa sana. Angalia mahubiri ya manabii za uongo na watu ambao wanajifanya wanahubiri utakatifu, utaona wanakubariki sana. Ukiangalia mahubiri ya David Awor, mhubiri wa uongo, nasema ukiangalia, lakini nisitaki uende uangalie kwa sababu wewe mwenyewe utajawa na roho ya mpinga Kristo. Utakuwa muovu, unajichafua. Ukiangalia mahubiri yao utaona ni kama, najua mpaka mwisho wayaangalia, utaona ni kama wanakusaidia sana, lakini huo msaada hautokezi kwa mwili, maana shetani hana uwezo wa kumtoa mtu kutoka katika dhambi, lakini ana uwezo wa kukusukuma ndani ya dhambi. Kwa hiyo ukiona mhubiri anakuhubiria sana lakini hautoki, na unajua kwamba hakuna ile nguvu ya kukuokoa, ile nguvu ya uokovu, na ndio Roho Mtakatifu aliye hai atakayesikia maneno yangu na kuyatii na kuapia kwamba utauona ufalme wangu, nitatawala pamoja nawe. Sikiliza, yana hekima katika namna ya ibada wanazojitungia na katika kuutawala mwili kwa ukali ya kwamba tunafunga mara 5 kwa siku, tunafanya nini, tunaomba sana, Mungu anataka neno lake mulitii tu. Maandiko yalimaanisha yakisema sio wenye mbio washindao, yani hata sio waombao sana watakaouona ufalme wa mbinguni, sio wanaosoma neno sana bila kumtii Mungu watauona uzima wa milele, sio wanaofunga sana. Kwanza wanaofunga, si mnaona ni kuhisi tu njaa. Yaani mtu anasema nimefunga siku 2, siku 50, mtu analala tu. Yaani ndio aje asimulie nilifunga siku nyingi sana. Lakini ukimuuliza, yani kufunga si shida. Shida ni nini kimetokea katika mfungo wako? Hakuna. Na kufunga ukiulizwa, Mungu amekuambia funga? Hapana. Sasa unafunga je nini? Sababu gani unafunga? Nafunga nitakaswe. Hapana. Tunatakaswa kwa neno. Yaani hiyo uokovu, hii aina ya uokovu upiti miaka 2. Utaanza kulegeza misimamo yako, kuutawala mwili kwa ukali, unashuka. Ulikuwa unaomba mara 5 kwa siku, unaanza mara 3, unarudi mara 2, unaanguka. Lakini huu mfumo ambayo nimekupa, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, halafu yote mtazidishiwa. Na maanisha unautafuta kwanza asubuhi kabla kutoka, ni toba nzito sana, na unasoma kifungu cha Biblia, basi umekula na kunywa.
Na unaenda kazi yako unaifanya tu huko ukimtafakari kuhusu Mungu, uko vizuri, kazi yako unafanya kimakini, maana Mungu anapenda mtu mwenye bidii, mtu ambaye yupo keen, ako very keen kwa kazi yake, good performance vizuri. Ukitafakari kuhusu Mungu, ukipata nafasi kuhusu Mungu, hivyo hivyo, yaani unakaa tu hivyo maisha, unatafakari vifungu vya Biblia na ukuu wa Mungu na utukufu wa Mungu na ufalme wa Mungu. Hapo njia za Sayuni zitakuwa moyoni mwako. Jioni unaifunga siku. Maandiko amesema haya mambo yote nayazungumza, nenda kwenye Mathayo 6, Mathayo ama Yohana 6:22, hapo teremka chini mpaka 31 utaona na unafunga siku. Maandiko amesema ifunge siku ya tosha kwa maovu yake, ifunge siku kwa maovu yake. Unaweza kuwa umeteleza teleza, ifunge siku kwa maovu, maana dhambi haikutoki mara moja. Dhambi inatoka, dhambi inatoka mfululizo. Haleluya! Mpaka dhambi unashindana nayo mpaka kuishinda. Nasema kwamba ana hekima katika kuutawala mwili, lakini hayafai. Sikiliza hapa kimakini, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Yaani hiyo namna yote unayoomba, unafanya nini, unakesha, unafunga, bado uko katika dhambi. Mimi nishaongea na binti mmoja ambaye ananiambia nilikuwa nafunga, naomba, ila bado tu nateswa na dhambi bado ipo. Dhambi bado ipo. Ni kwa sababu hata watu wa Makenzi ilikuwa ni hivyo, walikuwa na utawala mwili kwa ukali sana, lakini bado dhambi zilikuwepo, bado kuna matone ya dhambi, bado kuna uovu ule, bado kuna tudhambi tudhambi, lakini ndio wanaonekana wamejaribu, lakini tamaa za mwili bado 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 tamaa za mwili tunazishinda kwa kuwa mijitu iliyojawa na neno takatifu na maombi. Haleluya, glory masi. Kitabu kingine ambacho nitakifundisha ni Zaburi 84 verse 5. Zaburi 80 84 kuanzia 5. Zaburi 84 kuanzia 5. Zaburi Psalms 84 verse 5. Maandiko anasema heri mtu ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia zika pari madindra sai, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Haleluya! Heri mtu ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Hapa ni sentensi mbili kubwa mno kwenye Zaburi. Heri mtu ambaye nguvu zake zatoka kwako. Yaani ni heri wewe ambaye matendo yako yanatoka kwa Mungu. Kwa Mungu ni nani? Matendo yako yanatoka ndani ya neno la Mungu. Heri mtu ambaye Roho Mtakatifu aliyekujaa ametoka kwa Mungu aliye wa kweli. Haleluya. Heri mtu ambaye nguvu zake zatoka kwako. Nguvu ni utendaji. Kilichojaa maneno na ujumbe uliojaa ndani ya akili yake unatoka kwa Mungu wake. Heri mtu ambaye matendo yake yametokana na maandiko matakatifu. Heri mtu ambaye maisha yake yametokana na Mungu aliye hai. Na njia ni mahubiri na utakatifu uendao Sayuni upo moyoni mwake. Yaani kama nguvu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ni neno la Mungu. Neno ndo Roho Mtakatifu, neno ndo mwana wa Mungu, neno ndio Mungu. Umesikiliza hapo? Mungu sio watatu kwa mmoja, Mungu ni mmoja tu. Alishawahi ishi Nazareti, anaishi sasa kwenye nchi ya uvumi wa mabawa. Kwa hiyo kuna Roho Mtakatifu ndiye neno, maana alisema tazama, ni kitambo kidogo naenda, ni kitambo kidogo narudi. Aliyeenda ni mwana wa Mungu, aliyerudi ni Roho Mtakatifu. Ni mtu mmoja, ni mtu mmoja tu. Alafu neno ndo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye Baba, Roho Mtakatifu ndiye mwana wa Mungu. It is one person with the different titles.
Kwa hiyo heri mtu yule ambaye neno la Mungu, neno takatifu, neno ambalo analisikiliza limetoka kwa Mungu. Heri mtu ambaye mahubiri ambayo anayajua yamejaa moyoni mwake yametoka kwa Mungu. Na utakatifu uendao Sayuni. Njia iendayo Sayuni ni moja. Isaya alishawahi iona akasema ile njia iitwayo utakatifu. Isaya 8:35 kuanzia 8 ama 8:35. Nasema heri zile njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake, sio zimo kwenye mwili wake. Ndio uokovu lazima utokee juu ya miili yetu, lakini hatulengi miili. Mwana wa Adamu alisema, ninyi si mnatafuta kuwa kama Yesu Kristo? Yesu Kristo alisema mwili wangu haufai kitu, bali maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Yaani mwili wangu haufai, yaani msiangalie mwili ni wa kibinadamu tu, lakini aliye ndani ya huo mwili ndiye Baba wa milele, ndio Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Riba sia rea kamasia. Ni kama wewe mwili wako huwa haufai kitu, ndio maana ukifa utazikwa, lakini kilicho ndani ya mwili ndio ukiokoke kwanza, ndio ukiokoke kwanza. Haleluya ya segori badaindresai. Kilicho ndani hicho ndio roho yako, roho yako yani dhambi. Mungu anataka akupe furaha na amani, lakini wewe unataka akupe gari na nyumba. Wakati hiyo nyumba utakimbia, utalala nje kwa sababu huna amani. Haujaona watu wakitoka kwenye majumba ya kifahari wakikimbia kwa sababu hawana amani? Haujaona watu wakifia kwenye magari? Yerabasika. Haleluya. Njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Huyu ni mtu ambaye atafurahi kwa kuwa ameokoka, amempata Kristo Mwokozi wa milele, anaokoa roho yake. Naye mtu huyu atazipenda njia za Bwana Mungu wake, nazo zitakaa moyoni mwake, naye atabubujikwa na maji ya uzima wa milele ndani yake, maana moyoni mwake amejaza utakatifu, ambalo ni mahubiri na amri za Bwana Yeshua aliye hai. Haleluya. Isaya 52 kuanzia 6. Hivi vitabu na kili chini. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye, tazama ni mimi. Sasa hivi mnaona ni mwanadamu tu. Huyu ni muongo kama Yesu atongare. Huyu ni muongo kama wote waliosema ni Makristo ama ni nani. Ni muongo kama wao. Lakini sikiliza jibu hili la Bwana juu yako. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye. Tazama ni mimi. Yaani watu watajua ya kwamba watajua jina langu. Sasa hivi watu wanasema oh, Yesu Kristo. Ndio sikatai, Yesu ni jina la Torati, sio jina mbaya. Ni kama Yehova si mbaya, lakini Wayahudi kuna wale waligwamilia Yehova wanaingia jehanamu usiku na mchana, na kuna wale wamemwamia Yeshua kama akina Petro, akina Yohana, akina Yakobo walimwabudu Yeshua, wakaama kutoka Yehova wakaanza kutumia Yeshua. Ndio hawa mitume mnaowasoma soma mnasema oh, mitume wenye hekima. Sasa ninyi pia mmepewa mtihani kama ule ule tu, yaani kutokeze na mbuzi na kondoo. Mmemjua Yesu tangu zamani na ndio Mungu wa pekee, Mungu wa kweli, lakini mnaambiwa mtaabudu katika jina la Yeshua aliye hai, mwana wa Mungu, Kristo wa mataifa. Mtaabudu Mungu akatie ndani yake, naye ni umbile la Baba, mfano wa Mungu wenu, enyi mataifa. Akina Petro katikati ya mataifa watasonga huku, mbuzi watazidi na Yesu. We don't care. Mtu mwongo ndo anang'ang'ania kuelezaeleza aeleweke. Mtu ambaye anasema ukweli hataki kueleza sana. Kwa hiyo watu wangu siku za mwisho watalijua jina langu. Yaani Mungu anaficha mataifa, lakini siku za mwisho analitoa jina lake la Yeshua kwa mataifa. Na watajua siku ile mimi ndimi ninenayo. Unajua sasa hivi nikihubiri bila kuzunguka nikiinjilisha na kutenda ishara na miujiza na kuwaponya wote waliolemewa, kuwafungua waliofungwa. Nasema mbona sisi tunaamini vile? Lakini tupeane muda. Tupeane muda. Unaruhusiwa kuchagua cha kuamini, au lazimishwi. Unaruhusiwa kumfata Yesu, lakini mimi najua Yesu ndo huyu. Cha kweli Yesu ndo huyu. Nadhani ungekuwa na Yesu wa kweli, wacha tu, hata usiombe kwenye jina la Yeshua, muombe tu huyo Yesu, mwambie tu nifundishe, nataka kwenda tu mbinguni peke yake ndo ombi langu. Utaona majibu atakayokupa, maana yeye anijua, mimi namjua, sisi tu umoja. Haleluya, glory. Kwa jina hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye, tazama ni mimi. Mimi ndimi ninenaye, tazama ni mimi. Yaani huwezi kumuona Aba, maana amevaa mwili wa mwanadamu. Lakini Aba ndiye ahubirie, aliyezifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Huu ndo unabii. Kwa hiyo Mungu anakuahidi utajua jina lake na umekwisha kulijua, na utajua ya kwamba ni yeye anenaye. Mtu kusema utanijua ni mimi nisemaye, inamaanisha atadhihirisha nguvu zake, uwezo wake, mamlaka yake, atayadhihirisha juu ya watu, na watajua hakika huyu ni Mungu aliyejificha nafsi yake. Haleluya. Na tazama ni mimi. Yaani kwa wewe kujua ni Mungu, lazima yupo juu ya uwezo wako. Maana Mungu katika mwili ni juu ya uwezo wa mwanadamu. You can't imagine, you can't understand unless you have the spirit of holiness. Watu waelewe mahubiri ya Mungu ni kwa sababu hamna roho ya utakatifu. Roho ya utakatifu ni Roho Mtakatifu aliyeshuka kwenye Matendo 2 akawajaza waliookoka, sio wenye dhambi. Sasa kama umejazwa katika dhambi, unataka deliverance. Kama unanena lugha yoyote inayofanana na mtu ambaye ni mwenye dhambi anainena, deliverance. You need deliverance. Huna Roho Mtakatifu. Wewe ni mwenye dhambi tu kama yeye. Haleluya. Hosana Masia. Kitabu cha mwisho ndo hiki, Isaya 45 kuanzia 22. Isaac Rimodrasai. Isaya 45 kuanzia 22. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Hiyo ni amri kwenu ninyi. Sikiliza, Mungu anaongea na wewe unayenitazama. Anakuambia hivi, niangalie mimi one, mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Yaani ina maana nini? Usipomwangalia Mungu hutaokolewa. Inamaanisha hata ukimwangalia mhubiri wako hutaokolewa. Muangalie Mungu peke yake, maana amesema niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine kando yangu. Mungu ni mmoja, naye ni mwana wa Mungu. Mbona mwana wa Mungu? Maana ni mwanadamu aliyechangamana na Mungu. Haleluya. Ni mwanadamu aliyechangamana na Mungu. Najaribu sana mkapate kuelewa, na hapana mwingine. Kwa hiyo ukiwa unatazamia jambo jingine zaidi ya Mungu wa mbinguni, kwa hiyo una Mungu zaidi ya mmoja. Na Mungu mkubwa sana duniani sasa hivi ni anasa za dunia, fedha na magari na kuwa tajiri na mambo kama na hayo. Huyo ndio Mungu sasa wa ulimwengu huu. Maana Mungu wa kweli anang'ang'ana tu na utakatifu. Haya ni mambo madogo. Mbona shetani hata anaweza kupeana? Haya ni mambo ambayo hata uwe na Mungu usiwe na Mungu unaweza kupata, lakini ukiwa na Mungu vinakuwa vyepesi, na pia unawekewa akiba ya uzima wa milele. Haleluya! Niangalieni mimi, muangalieni Bwana Yeshua mwana wa Adamu aliye hai, na mkaokolewe. Maana maandiko yanasema kila aliyemwendea alimpa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Yaani alimpa Roho Mtakatifu ambaye ni kibali cha kufanyika mwana wa Mungu. Haleluya! Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ana vipande viwili. Kipande cha kwanza cha Roho Mtakatifu ni maandiko. Maandiko pia ni Roho, maana alisema, amini nawaambieni, maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Akasema tena mwana wa Adamu ya kwamba amini nawaambieni, yeye alisikiri maladre ayake yari lodrasima, yeye alisikiae neno langu na kuliamini amepita toka mautini mpaka uzimani. Haleluya, mpaka uzimani. Yaani anayesikia neno langu na kuliamini. Yaani pia neno ndo linakupa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukisikia neno la Mungu bila kuliamini, zero work. Tena shetani atakuvamia vibaya sana. Utavamiwa kama Anania na Safira, utavamiwa kama Yuda Iskariote na utaishia pabaya. Afadhali kama utaki Mungu achana naye, na kama unamtaka Mungu basi wote wenye kumtaka Mungu, awe Muislamu awe Mkristo, lazima uyafate maneno ya Yeshua Kristo upate kupona. Waislamu walimkataa Mwokozi wa kwanza, wa pili, haleluya, watamkubali wengi mno. Kwa hiyo usimwonee hasira mwenye dhambi, bali bora ukaachana naye, hata usimfikiri. Haleluya, glory masi, usimfikiri. Fanya mapenzi ya Mungu wako nawe utabarikiwa. Fanyeni hivyo nanyi mtaokolewa. Yatini maandiko sana kuliko mhubiri. Ukiona amehubiri kitu ambacho hakiingiliani na Biblia, waweza achana naye. Sio waweza, ni lazima uachane naye. Yaani Biblia iheshimike kuliko mwanadamu, maana Biblia ndiye mimi. Mkimheshimu, kama mnaniheshimu mtaheshimu maandiko. Kama mnamheshimu Yesu mtaheshimu alichokisema. Kwa nini hamuishi alichokisema kama kweli ninyi ni watoto wake? Ninyi sio wa watoto wake, ni adui zake. Jiondoweni katikati ya kondoo, ujikane mwenyewe, ubebe msalaba wako, ukatae dunia na vyote vilivyomo. Maana wengi wanaangamia jehanamu kwa sababu wanaipenda sana dunia, kwa sababu wanapenda sana vitu vilivyomo duniani, kwa sababu uovu wa dunia umejaa mioyoni mwao. Nguvu za giza zimefunika miili yao, hawawezi hata kumkumbuka Mungu wao. Mamlaka ya kuzimu imetawala kila mahali. Akili zao, macho yao, midomo yao imejaa uongo na unafiki na uovu wa jehanamu. Hao wote sehemu yao ni katika lile ziwa la moto na kiberiti. Maandiko yanasema hawana nafasi katika ule ufalme wa mbingu na haki yake. Hawana nafasi katika mji mtakatifu. Usidanganyike kwamba kwenda kanisani ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Wenye dhambi, amini nawaambieni, wamejaa sana makanisani kuliko nje ya kanisa. Yaani nina maana nikienda kuhubiri kwenye madanguro huenda nikaokoa mioyo kweli kweli kuliko kanisani. Maana hata Yesu Kristo wa Nazareth aliingia kanisani akapigwa, wakaokota mawe, wakamsukuma nje na kumcheka na kumkejeli. Lakini alipoenda kwa Zakayo kula chakula cha jioni, watoza ushuru walikusanyika pale wakamsikiliza na wakaokoka. Alipomwambia Mathayo mtoza ushuru nifuate, alimfuata kwa furaha na amani. Lakini waliosema oh, tumeokoka, tunampenda Mungu, ndio waliogeuka kumkataa yeye aliyevaa mwili. Maana Kristo ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine. Na mtashuhudia katika ufalme wa mbinguni kiti cha enzi kikiwekwa, mnatarajia Mungu, hakuna Mungu mwingine. Ndio maana yule alienda kuandaa makao, kama yeye ndiye kuandaa makao ni kujenga. Kama mtu ndiye anajenga, kama hiyo dunia inajengwa na yeye Yesu Kristo, yeye ni nani sasa?
Lakini akasema waziwazi, naandaa nyumbani kwa Baba, sio kwake, ni kwa Baba. Lakini Baba ni nani? Baba ni pembe ya pili katika kitabu cha Danieli 8. Yeribo si karamandresai ribo lai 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 masi ri sai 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 radik hi pi tai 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 si rai dai tai tai kai Holy masi. Mahubiri yameisha, naona imekatizwa kabisa. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Wema wa Mungu uwe juu yenu, nanyi mkapate ukombozi wa nafsi zenu. Haleluya, amina. Hakuna.